Kwa majina tunakuita nani?
Nje nkoro oo mimi nje mimi naitwa Stapa.
Stapa.
Eh, Stapa utanipata Stapa.
Sasa Stapa, nina swali ambamo ningependa nikuulize. Hebu nipe tofauti iliyoko kati ya marehemu na hayati.
Omogambi tata, ebiswahili ntosometi hatukusoma vizuri Kiswahili.
Na yeyote ambaye haelewi Kiswahili basi yeye bure tu, panakuwa bure tu wa mavi ya kuku.
Lakini marehemu.
Inua sauti. Marehemu na hayati.
Marehemu na hayati.
Yeah. Tofauti ni gani kati ya marehemu na hayati? Hayo ni majina mawili.
Ngoja kwanza mimi nkora iku nasikianga kwa nini kwa maredio. Wanasema ase chiredio eti sijui hayati fulani amekufa nani alikuwa anaitwa, tulikuwa tunamuitanga Jomo Kenyatta. Lakini hao watu mimi naona kulingana na yeye hayati ni omonto yani ni mtu oyaye yani oyaye, si unaelewa Kiswahili, oyaye mtu masikini.
Kwa hivyo
Alafu marehemu sasa ni hawa watu wana hawa bantu unapata mtu bwana ako karibu kukufa.
Ako karibu kukufa kabisa.
Ako karibu kukufa, huyo mtu lazima ni marehemu bwana.
Wewe ondoka, muondoe huyu, muondoe, aondoke kabisa.
Huyo mtu ako karibu kukufa.
Kwa hivyo unasema ya kwamba yule mtu mwenye ako karibu kukufa kabisa, huyu ndio marehemu.
Kulingana na mimi ebinto twasometiwe na ebinge hatuwezi kumbuka zingine kwa sasa. Siwezi kumbuka individually lakini kama wewe huwezi kumbuka wewe unaweza.
Hapana. No. Hapana.
Kwa hivyo fresh kabisa. Kwa hivyo nimepata jawabu lako ya kwamba marehemu ni wale watu ambamo ni yule mtu mwenye ako karibu kukufa.
Eh, huyu mtu ukiona tu mtu wewe ako karibu kukufa, huyo ni marehemu.
Na hayati?
Hayati nimekuambia ni mtu oya, yani mtu masikini.
Ni mtu maskini.
Huyo mtu ni masikini.
Uniambie ulisoma shule gani ya Kisii?
Kisii nilisoma esukuru Nyamatoke bwana.
Nyamatoke?
Nyamatoke hapo hivyo karibu Kiamabundu hapo utapata Nyamatoke.
Oh, hata ikosi ni kama mlisoma na huyu mjamaa wa Kisii anaitwa Embarambamba.
Ero. Embarambamba ni rafiki yangu bwana.
Embarambamba ni rafiki yako?
Huyo tulisoma, tulikuwa tunachuna mpaka chinta mama. Ayeye, huyo mjamaa tumetoka mbali ndugu yangu.
Okay.
Mahali yako?
Eh?
Mwambie Bwana Mungu aendelee kumuzidishia, nitakuja kumwekea ile wimbo ya ile ya yetu ya Kikisii ile. Wanajua mahali tumeimba, tulikuwa tunafanya maneno.
Sawa sawa. Nashukuru sana kaka.
Inche natebire ng'a mbuya mono nashukuru.
Asante.
Eh, najua hamuwezi. We hiyo salamu zangu unaweza mufikizie Mbarambamba. Mwambie tuko sambamba pamoja.
Sawa kabisa.
Na asisahau wingi watu bila anataka kutusahau namna hii.
Sawa kabisa. Hizo salamu zitafika kwa mpigo zaidi.
Eh, mwambie bwana tuko hapa tunataka hata sisi kujiunua, kwani sisi tukaenda wapi saa hii sasa? Tuko hapa bwana.
Sawa. Nashukuru kabisa. Huyu ni mjamaa nimempata kutoka Kisii. Tumemuuliza hilo swali, umesikia venye amesema. Lakini na tena anatuma salamu zake kwenda kwa Embarambamba. Kwa hivyo anasema Chris, mahali ulipo tafuta mjamaa kwa mpigo zaidi.
Aye ndiki bwana, tiga chigosori bwana, wacha mchezo.
Kwa majina tunakuita nani?
Nita Abdullahi Rahman.
Abdullahi Rahman.
Yeah.
Fresh kabisa.
Ni fresh barida.
Mimi niko fresh barida. Niko fresh barida.
Fresh barida.
Ndio.
Aya kabisa. Nina swali na ambamo ningependa nikuulize.
Uliza before usahau.
Hapa nina kati ya marehemu na hayati. Tofauti iliyopo ni gani?
Hayati ni mchele ingine tamu sana. Nilikula hata leo mchana.
Hayati.
Eh, marehemu ni yule spaghetti wewe akipika anashikana shikana. Hiyo ndo kitu mimi anapenda kabisa.
Kwa hivyo kati ya marehemu na hayati yote ni mchele, ila utofauti ni ile kuna yenye imeshikana.
Mimi anasema hayati ni mchele. Lakini marehemu ni spaghetti ile mrefu mrefu.
Ile iko refu hiyo.
Hiyo.
Hai, umesema jina unaitwa nani?
Abdulrahman.
Kutoka wapi?
Huh?
Mimi natoka Somalia, nimekuja Kenya juzi.
Okay. Sasa nikuulize, kati ya hiyo mchele hiyo marehemu na hayati, unapenda gani?
Mimi anapenda hayati sana.
Wewe unapenda hayati sana.
Hayati akipika vizuri anaachana na kuwa moja moja.
Kwa hivyo umesema hata leo mchana ulikula hayati.
Nilikula hayati.
Tukienda kwako kwa nyumba tutapata hayati.
Hai, hayati nilikuwa na marehemu akatupa iliudhi mimi.
Sijui kama uko na mke wako wewe na watoto wako. Are you married? Do you have children?
Ilihuti wewe ukatupa hiyo.
Eh.
Hey, kwa hivyo ndugu yangu nitakuletea hayati.
Hai, na tafadhali leta mingi sana.
Hayati mingi sana unapenda kula.
Kabisa.
Hey, haya tutafanya hivyo basi.
Hamna noma.
Haya, nashukuru.
Asante.